Kabla ya yote, kabla ya salamu, niruhusu nikuite mgawa utamu.
Kwa nini?
Kwa sababu msemaji wenu alitupa taarifa kwamba endapo mtu atafungwa mara tatu kwenye michuano ya aina moja, huyo sasa ndio mgawa utamu, na ninyi ndio ambao mmefungwa mara tatu mfululizo kwenye michuano ya Champions League.
Alichekesha tu. Ujue unapokuwa afisa habari, wanavyokuuliza maswali na wewe lazima ujibu kutokana na maswali jinsi yanavyokuja. Ahmed hakutegemea kwamba kama Simba anaweza kapoteza mechi zote tatu. Lakini kwenye kuzungumza ili watu wafurahi, watu walikuwa wamenuna, midomo inanuka. Kwa hiyo ili watu wacheke akaongea neno lile. Lakini sio Simba ya kwanza kufungwa mechi tatu mfululizo duniani. Ina maana timu zinazofungwa mechi tatu, nne, tano zote zinakuwa zinagawa utamu, sio kweli. Yaani kwenye matokeo ya mpira kuna matokeo tofauti. Kwa hiyo hata yeye neno lile nadhani alilizungumza, alilisema ili watu wafurahi comedy. Na naona watu wamelichukulia kama lile jinsi lilivyo.
Na wanaishi nalo kweli.
Mwisho wa siku tuache lilivyo, lakini ukweli unafahamika kwamba Simba ni nani katika ukanda huu.
Sawa, tuanzie hapo hapo Shabani. Mmepoteza mchezo wa tatu kwenye michuano ya CAF Champions League. Ni sahihi kusema bye bye?
Kwenye mashindano haya ya klabu bingwa hatujafanya vizuri kuanzia mechi ya kwanza, ya pili mpaka mechi ya tatu. Hatujafanya vizuri kwa sababu unapoenda kushindana nia kubwa ya kwanza kabisa ni kuweza kushinda. Lakini tumepoteza mechi nyumbani ambako na ndo tuna mategemeo tuchukue pointi 9 nyumbani. Tumefeli nyumbani, tumebakiza mechi mbili nyumbani. Lakini bado tuna mechi moja ugenini. Kwa hiyo kwa upande tumefanya vibaya. Na kufanya kwetu vibaya, mimi naweza nikasema tumejitia shoti wenyewe. Kwa sababu Simba tunajua kabisa kwamba mashindano haya ugumu wake na ukubwa wake uko wapi. Lakini hapa katikati kumekuwa kuna milolongo mingi sana katika klabu yetu. Kila mtu anazungumza lake, wanachama wanaongea lao, mashabiki wanaongea lao, viongozi wanaongea lao, kuna watu sio wanajiita ma influencer sio wanazungumza lao, sio yani kila mtu anazungumza lake. Mwisho wa siku mara kocha huyo hafai kaondolewa, wachezaji wamesajiliwa wachezaji kwenye dirisha kubwa, baada ya miezi kadhaa kwenye dirisha dogo tunaacha wachezaji karibia 7. Mpira ni mchezo wa wazi, ni mchezo ambao unaonekana. Kwa hiyo kupitia misukosuko hiyo mimi nilijua kabisa kutoboa kwetu ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sababu hatukutengeneza mazingira ya sisi kufanikiwa. Leo katika kundi mtu ambaye tulimuona dhaifu leo ndo anaongoza kundi letu. Nyumbani mechi zote mbili kashinda, katoka nje mechi moja katoka sare wale wa Mali. Ila mpira unabadilika kila siku. Mimi niseme kipindi hiki wana Simba sio kipindi chetu, tukubali ukweli. Katika mashindano haya sioni Simba wakienda mbele, hata kama mpira ni una matokeo ya kikatili sana, kwa sababu inawezekana wengine wakaenda kufanya vibaya, nyinyi mkaenda mkafanya vizuri. Lakini ukiachia hilo, wale ambao wa Mali wakipata pointi 3 kwenye zile 7 tu tayari washa qualify kwenda hatua ya robo finali. Sasa hii nafasi moja, tuna mtu ana pointi 5, kuna mtu ana pointi 4, na si hatuna pointi. Nisiwe muongo, ikitokea labda tu na ndo kudra za Mwenyezi Mungu, lakini kwa sasa hivi target yetu inarudi kwenye ligi kuu, tuhakikishe tunachukua ubingwa wa ligi kuu ili kidogo turudishe morali, msimu utakaokuja tunafanya vizuri.
Mkamsajili Clatous Chota Chama, mwamba wa hii michuano, akarejea. Bado unakata tamaa kwa maana si tayari Mwokozi amerudi? Maana yalisemwa maneno kwamba Chama kwenye hii michuano yeye ndio mfalme. Huoni maajabu ya Chama tena akiyafanya kwenye mechi hizi tatu?
Hata nyumba ukijenga hauwezi kuanzia kupiga bati kabla hata bado haujajenga msingi. Lazima ujenge msingi. Msingi kwenda kwenye mashindano haya, msingi wetu ulikuwa una mchanga mwingi, simenti kidogo. Kwa hiyo kufanyikiwa sidhani. Yaani kwa vitu ambavyo nilivyokuambia hivi, hivyo vitu vyote viko ndani ya kusababisha timu hivi iweze kufanya vizuri. Ndani tumekuwa tuna migogoro na migongano mingi sana. Watu wametoka kabisa kwenye Simba wako kwenye mazingira mengine. Kwa hiyo timu yetu haikujengewa mazingira ya kwamba tunaenda kupambana. Unapofanya maandalizi ya zimamoto usitegemee kufanyikiwa kila siku. Sisi tumeenda kwenye mashindano ya klabu bingwa, tumekuwa na maandalizi ya zimamoto. Kufanyikiwa kwake kwa sasa kama kwenye asilimia 100 tumebakiwa na asilimia 30, asilimia 70 zimepotea. Tuwe tu wa kweli. Sio tutagoma kwenda uwanjani. Mimi binafsi Mpaka mechi ya mwisho nitaenda uwanjani hata kama tukiwa hatuna pointi hata moja, kwa sababu starehe yangu na furaha yangu ni mpira, na najua mpira una matokeo matatu. Ila walilolifanya ili wakati tunaelekea kwenye yale mashindano, kila mtu kwa nafasi yake ndo amefanya Simba tumefikia hapa tulipo, kwa sababu kama wangegundua shida ya Simba ni nini ili waweze kurekebisha kabla hatujarudi kwenye raundi inayofuata ya haya mashindano, si mechi ya Experience juzi tungepata matokeo, lakini hatukuliandaa hilo, ndo maana tumepoteza matokeo.
Ni kama kikosi kilichocheza dhidi ya Experience kimeinua matumaini mapya ambayo yamemfanya semaji AHMED ALLY asimame kupitia ukurasa wake wa Instagram aseme kwamba anaona nafasi ya kufuzu kuelekea hatua ya robo fainali. Kwako wewe, kwa jinsi ambavyo kikosi kilicheza mechi ya Experience na kwa michezo iliyosalia, unaona mkipata alama yoyote kwenye michezo iliyosalia? Kwa maana kufuzu umesema bado ni shughuli ndefu.
AHMED ALLY ni afisa habari wa klabu ya Simba na anazungumzia kile ambacho yeye kilichomweka kwenye Simba. Mwanajeshi hakati tamaa. Yeye ni kiongozi kwenye Simba, hawezi kusema si hatutofanikiwa. Lakini mimi na uhakika kabisa nafsi yake anajua safari hii tumefeli. Ila sio jambo zuri kuwakatisha tamaa na wengine, kwa sababu yeye ni afisa habari. Lazima aseme wachezaji bado wana morali, mechi zilizobaki zinaweza kuamua lolote. Ila kwa upande fulani ukienda kimpira, Simba tushakuwa kama vile nafasi yetu ni finyu sana, tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Tulikuwa tuna michezo 6 hatuna pointi. Tumecheza michezo mitatu hatuna pointi. Tumebakiza michezo mitatu. Kuna watu wana kwenye kundi letu hamna mtu ambaye ana pointi 1 au 2. Sisi peke yetu ndo tuna pointi 0. Kuna mtu ana pointi 4, kuna mtu ana pointi 5, kuna mtu ana pointi 7. Sasa katika hali ya kawaida Ahmed lazima aseme, mimi siwezi kumlaumu, na support tu sisi tutaitoa kwenye timu yetu, kwa sababu timu yetu inapocheza lazima support ya mashabiki wake ipatikane. Simba inapopoteza mechi, wanaebaki kuenda kusapoti wanabaki, wanaokuwa nyumbani wanabaki nyumbani. Alafu kuna mashabiki ambao wao wanahitaji Simba iwe inashinda mfululizo. Sasa tutakapoenda kwenye mechi dhidi ya Experience, wale ambao wanajua timu yao inacheza wakaangalie timu yao wataenda uwanjani. Lakini Ahmed hofu yake anajua labda watu hawatakuja uwanjani kwa sababu ya matokeo ya Simba. Lakini mimi kimichezo sio kwa kusikiliza maneno ya mtu mwingine au kufuata vitu vya mtu mwingine. Naheshimu Ahmed alichosema kwa sababu yeye ndo kazi yake. Lakini ukizungumzia mpira, nafasi yetu iko finyu sana, iko finyu sana kwa sababu Experience anakuja nyumbani, tunaweza tukawini tukamfunga Experience
tatu hizo.
Tunaweza tukapata tatu. Yule Mali hamna alotegemea kama anaweza akaenda Tunisia akapata sare, lakini kasare. Watu walijua Petro Atletico na wale wa Mali wadogo kuliko Petro Atletico, lakini Petro akachezea goli 2-0 Mali. Sasa mpira kwenye zile nafasi, yule Mali anahitaji pointi 3 tu ajihakikishie kwenda robo. Sisi tuna michezo mitatu pamoja na wale wa Mali katika michezo mitatu hiyo. Mwarabu ana pointi 5, amebaki na mechi na Mali na wale Petro. Lolote linaweza likatokea, lakini kwetu sisi ikitokea mimi nitasema alhamdulillah, na siku hiyo nitafurahi sana. Mimi niseme tu kutoka taifa au kwenda taifa, nitaenda kwa miguu na nitarudi kwa miguu, sitopanda gari kwa jinsi nitakavyokuwa na furaha, lakini kwa imani ya kuhakikisha kwamba tutaenda katika hatua ya robo finali kwa ile hali ilokuwepo. Mimi matarajio yangu yameshakuwa yamefifia sana.